Hi guys, mambo vipi? It's me your one and only Madam Etah, na siku ya leo nimekuletea ujuzi mpya wa kompyuta.
Nitakuelekeza njia tano rahisi sana za ku increase au ku decrease font size kwenye Microsoft Word.
Njia ya kwanza, ongeza font size katika text yako, katika document yako. Unataka kufanya, utaselect neno ambalo unataka kuliongezea font size. Kwa mimi nataka hii sentence nzima niongezee font size. Font size ni 12, kwa nataka niongeze hadi 16. Baada ya kuselect haya maneno yangu ambayo nataka niongeze font size, nitakuja hapa kwenye home tab. Tayari mi home tab iko active. Nitakuja kwenye ile eneo ambalo ni font, kwenye linaitwa font group. Then nitakuja hapa kwenye font box. Hii hapa tunaona ni font box. Nitabonyeza hii arrow, font box list arrow. Nikishabonyeza hapa itanionyesha kwamba size zote ambazo ziko available. So mimi nitachagua size ambayo nahitaji kuiongeza. Kwa nitakuja hadi hapa 16 ndio nilikuwa naitaka, nita click 16 and tayari size imeongezeka. Hiyo ni njia ya kwanza ya kuongeza font size. Njia ya pili ya kuongeza font size, tutaongeza kwa kutype. Tutachagua neno labda hii hapa, click insert, tutaliselect, then tutakuja hapa kwenye font box. Eneo lile lile home tab, utakuja kwenye hili group inaitwa font group, then utakuja kwenye font box, uta click kwenye namba, then uta type namba ambayo wewe unataka kuongeza size yako. Hapa sisi ni 12 point ambayo ndio font size yetu ilipo. Sasa tunataka tuongeze hadi 25. I mean 27. Hii hapa. Baada ya kuongeza utabonyeza enter, uta click nje ya ile eneo ili kuicommand and done. Tayari font yetu ilishaongezeka na ni size yake. Njia ya tatu ya kuongeza font size, tutaselect neno like hii hapa. Tuselect neno ile when you click design, then tutakuja hapa kwenye home tab kama kawaida, tutakuja kwenye ile eneo la font group. Font group kuna hizi button. Hii inaitwa increase font size button na hii kwa kazi yake ku decrease font size button. Kwa mimi kwa sababu nataka ni increase, nitabonyeza hapo. Kwa unabonyeza hapa inakuwa ina increase font button. I mean ina increase font size kwa 2 points kama ambavyo ilikuwa listed huku imeenda 14, 16, 18, inaongezeka kwa mbili mbili. Kwa hiyo unabonyeza hapa inakuwa inaongezeka kwa mbili mbili mpaka ufikie kile kiwango ambacho unakihitaji. Then ukija hapa kazi yake ni ku decrease font size. Kwenyewe itakuwa una decrease font size kama hivi. Hiyo ni njia ya tatu. Tutakuja kufanya njia ya nne ya ku increase au ku decrease font size. Tutaselect neno letu kama kawaida. Hii tutatumia mini toolbar. Mini toolbar ni hiki toolbar kinachojitokeza mara tu unaposelect neno. Yaani kinakuwa kina zile formatting styles zile ambazo ni basic za muhimu. Kwa hiyo sisi hapa tuliposelect tu ili neno, hii mini toolbar ilijitokeza. Kwenye hii mini toolbar kuna font size box na kuna increase font size na decrease font size button. Au pia unaweza ukatype. So mimi hapa nitatumia njia ya kutype, nita decrease mpaka kwenye 8. Then nitabonyeza enter. Font yetu imepungua. Au unaweza ukatumia font size box list arrow, utakuja utachagua size uitakayo kama ni kuongeza ama kupunguza. Kama vipi unaweza ukaja ukatumia hii hapa ya ku increase font size au ku decrease font size. Nikiwa nabonyeza hapa na increase, nikiwa nabonyeza hapa na decrease. Njia nyingine ya ku increase au ku decrease font size ni kwa kutumia keyboard shortcut. Kama kawaida utaselect neno, sisi tumeselect hilo themes and styles. Then utaenda kwenye keyboard yako, utabonyeza hizi key kwa pamoja. Utaanza kubonyeza control shift na symbol ya greater than, au ile symbol inayomaanisha kubwa kuliko. Kwa hiyo utabonyeza control shift na symbol ya greater than kwa ajili ya kuongeza size. Hii ukibonyeza control shift na greater than inakuwa inaongeza size by 2 point. Kama unavyoona size inaongezeka, hata ukiangalia pale kwenye font size box inaongezeka kwa point mbili mbili. Pia ukitaka ku decrease utabonyeza hivyo hivyo control shift, then utatumia ile symbol ya less than au ndogo kuliko. Kwa utabonyeza control shift less than. Utakuwa unabonyeza hapo kwa kadri ile size ambayo wewe unaitamani ifikie. Kwa size yetu itakuwa inapungua by 2 points. Njia nyingine ya ku increase au ku decrease font size ambayo tunatumia keyboard shortcut, utatumia control na symbol ile ya square bracket. Mfano tumeselect neno letu hili hapa, tutabonyeza control plus right square bracket kwa ajili ya kuongeza size, yani yale mabano ambayo yamekaa kama square ndio ambayo tutayatumia. Kwa hiyo utabonyeza control na mabano yale yamekaa kama square, yale mabano sasa unatumia lile bano la closing bracket, au unatumia lile bano la kufunga ambalo naweza nikasema lile bano la mkono wa kulia kwa ajili ya kuongeza size. Ukitaka kupunguza unatumia bano la kuopen ambao liko mkono wa kushoto, unapunguza. Hii haya mabano ambayo yamekaa kama square, ukibonyeza control plus square bracket, kama ni ya opening square bracket kazi yake kwa ajili ya ku decrease size, while closing square bracket kazi yake kwa ajili ya ku increase size. Lakini haya yana increase size by 1 point.
Karibu sana Woodprint Stationery. Tunatoa madarasa ya kompyuta. Kwa sasa tuna madarasa ya online tu ambayo tunatoa private, I mean individually kwa muhusika. Tuhakikisha kwamba una master vizuri Microsoft Word, Microsoft Office and Microsoft PowerPoint au kimojawapo kati ya hicho ambacho wewe utachagua. Popote ulipo, sisi tutakufundisha kupitia online na kuhakikisha unakuwa mbobezi na mzoefu kwenye kutumia kompyuta. Karibu sana.